Welcome to our YouTube channel once again. It's Baro Izzoh Family, episode 2. Yes, watch out. Watch out. So leo pia tunafanya question and answer. Nauliza mpoa swali anajibu, si ndio baby? So before watch, make sure umesubscribe hapo na umelike na umeacha comment.
Yeah.
Leo pia tunaulizana maswali. Wewe baby ndio utaanza.
Okay. My first question. My first question. Do you always compare our relationship with others? Like,
Kucompare our relationship with others. Sometimes huwa na compare. I have to compare my relationship with others. Ndo nione penye kuna shida kwa relationship yangu na watu wengine. Ndo ni improve.
Lakini sasa sometimes you just have to focus on your happiness. Me feel like that because I just feel like you just have to focus on your happiness because unaona mi naonanga online relationship sometimes unaona ya watu maybe they are perfect in the video sijui nini like, but sasa ukifika ndani ya hiyo nyumba ama ndani ya hiyo hawana happiness juu mi sasa I just feel like bana, mimi hapana, mi usiendelee, but sasa wewe ni treat vile vile, yes, I admire the way others treat, lakini sasa the happiness tunaenda na level yetu.
Sasa wewe ucompare.
No, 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 no.
Sasa unataka kusema wewe ucompare relationship yetu na ya mtu mwingine?
It's not like I don't compare, lakini like niko na kitu na look up.
Huyu anasema nini? Obvious kuna watu naonanga nasema hadi mimi nikifika hapa.
That's why I'm saying kuna watu na look up.
Sasa si mimi hao watu na look up to ndo na compare relationship yao na yangu.
Mi the reason najua mi sijafikia hiyo level, si unaona?
Kufikia level ya yao wenye una look up to.
Ya watu, ya watu.
Sasa si unajaribu kuwaiga.
Yeah, that's why.
Unajaribu kuiga?
I'm just looking up the, yeah, hivyo sasa.
Kuiga nini yao, unaona? Sasa si tumekuja tukakubaliana tena.
Wewe unasema, wewe una compare like hao wanafanya hii, wewe unajua the comparison, like comparison si ni hao wanafanya hiyo ufanye.
Mi si kusema,
So in that way, me that's why nasema.
mi si kusema na compare in a bad way.
Mi hata sijasema una compare in a bad way.
Na compare in good way. Like vile wanaishi, like najua sifiki hiyo level, but najaribu hadi mimi nifika hapo, unaona?
Yes. That's why mi nasema I have someone to look up to. Lakini like kucompare,
Huoni ukicompare relationship yako na mtu mwingine, utajaribu like you will try your level best ndo nini yako improve.
mimi nikianza kucompare I will just feel bad, ni kama nitaanza ku look down.
Oh, utaona yako si kitu.
Yeah, nitaanza kuona ai, huyu dem naye anafanya like oh no. Sasa that's why I don't have to compare, but I have to look up to like
Sasa unaona hiyo kitu utaona kwa relationship ya mtu, like utamani wewe ufanye wangu. Sasa mimi naangalianga kitu sifanyangi dem yangu ni gani. Hata kama sifiki hiyo level, najaribu nimfanyie hadi ile, like sasa si ni wewe, si wewe ndo dem yangu. Najaribu nikufanyie hadi hata kama si to that level, but nijaribu kitu hao ma couples wanafanya kitu napenda sana, najaribu nifanye kitu kidogo yenye inakaribia yao. Si unaona?
Okay.
Ama mnaonaje guys? Sema view yako hapo comment section. Comment section?
Kama unani support, don't, kama unani support, like we don't, I don't support comparison, but I just support, just look up to someone.
Una support nani? Guys, wewe hapo una compareanga relationship yako to other people ama hiyo niko aje?
Yeah. Mi nikianza kucompare siku mbili bana jo.
Si unaweza
Things will be different.
kucompare si mbaya. Mi naye nimeshinda nikicompare.
Nimeshinda nikicompare relationship yangu na ya watu wengine. Mimi nitaendelea kucompare. Mimi ingine ya watu wengine inafanya yangu igrow.
Oh, sasa so unaona we are different. We are different.
Okay, nikuulize swali lingine. What's the biggest lesson that you've learned in this relationship tangu tuanze kudate? The biggest lesson umelearn in our relationship.
In our relationship, the biggest
The biggest lesson umelearn in our relationship.
hey, the biggest lesson. The biggest lesson.
Ama hakuna kitu umelearn, there's nothing new you've gained. Hakuna lesson yote umepata kwa hii relationship yetu.
No? Si nimepata.
Hmm? Sasa tuseme the biggest lesson you've learned in our relationship.
A man anajua kitu anataka. That's the thing. Anajua mtu anapenda.
Mm. Aman, sasa mimi.
Yeah, just yeah, juu.
Ebu eleza kidogo mtu anapenda like
A man, okay, a man anajua kitu anataka. Anajua where to spend, where to love. Hiyo ni kitu iko.
mbona useme hivyo? Hebu explain.
Okay, me
Tunataka mimi na ma viewers tunataka kurada ni
and another thing, just kuwa elewa your partner.
zizi hiyo part ya kwanza kwanza hiyo.
And okay, okay, especially hapo kupenda. Especially hapo kupenda. Kama mtu anakupenda juu, you just feel it. You just feel it. Utakuwa hapo kwa hiyo relationship, but wewe unaona ni kama anakupenda because you just blind it by something.
Sasa
That's why nasema a man anajua kitu anataka. Anajua.
unajua swali imekuwa what have you learned, the biggest lesson you've learned in our relationship.
A man anajua kitu anataka.
Sasa like sasa si umelearn like sasa ni nini unaona natakanga in our relationship?
I just want, okay, naona you just want us to grow.
Oh.
Yeah, to just grow.
Hey, nidhani unaongelea vitu zingine moyo ikaanza kudunda dunda.
Yeah.
Nikasema kumbe huyu msichana na Nilikuwa nishaanza kusema we noma.
Kuna kungana wengine jo.
Guys hata
Anajua kitu anataka, so mi on my view, mi nimeona okay.
nilidhani unasema hata mimi nataka hiyo kitu negative. Najua wengi, wengi wanatakanga tu mechi, sijui nini, si unaona?
That's why nimesema a man anajua kitu anataka juu huwezi mwambia. Hiyo ni kitu iko. Huwezi kama hakupendi hakupendi hata ufanye aje. Yeah.
Oh.
Anajua kitu anataka.
So that's the biggest lesson you've learned.
Anajua kitu anataka. Anajua kitu anapenda, anajua kitu anataka. Even if you force how. Hatuwezi, sisi hatuna uwezo.
Ati ukiforce haiwezi.
Haiwezi.
Sasa huwezi force relationship.
Haiwezi.
By the way, what's your love language? English ama Kiswahili?
Hey.
English ama Kiswahili?
Hey, hey. Utataka niseme?
Eh, sema.
Utasema mimi ni gold digger.
Wewe sema, sitasema ni gold digger. Hebu sema ni gani?
Money, money. Alafu vacation. I just out. So date.
Sasa sinakupelekanga kwa mlima.
Hivyo tu.
Hiyo ni vacation, sinakupelekanga kwa mlima.
We? Okay, not okay. Hiyo ni my love language. Yes.
Mhm.
But sasa ni ile at the level niko, okay, mimi is love language, yes. But sasa ni ile issue ni siwezi taka kama siwezi afford mwenyewe kwanza.
Oh.
Yeah.
Unataka kama unaweza afford. Eh,
I must afford it first myself.
msichana.
Juu siwezi taka unipeleke. Maybe tufike huko. Tuanze, wewe alafu siwezi jirudisha jo. Oh.
Kujirudisha aje?
Like, okay. Hata kama alafu tukosane.
Ama tumeenda vacation alafu
Alafu ama nikukosee.
mbona tukosane?
Alafu ni jamii. Baby, si unajua vile uko na hasira. Hiyo hasira yako.
Mbona tukosane? Mbona unikosee basi? Kama unanipenda, mbona unikosee?
Okay, kukoseana sinakujanga tu shwari. Kukoseana si ati mtu anapanga leo anakosea mtu.
Uko sure wasichana hampangangi kukosea mtu? Unajua nyinyi wasichana, eh?
Kukosea si kisirani.
Nyinyi mnaletanga si nyinyi ndio mnaletanga kisirani sana.
Ah, kwani kwanza hapa sasa mimi ndio maana mi nasema mimi sizitaka kitu si afford mwenyewe. Juu mimi mwenyewe najua mi ni kisirani.
Kumbe ulisema love language yako ni money ama gift, unajua ama
Ah, mi si give. Mimi yangu tu more
kwani mtu akikupea pesa sitakuwa ina form of a gift?
okay, whatever. But mi nipeleke tu out hivo hivo just to vacation.
Guys, guys amesema love language yake ni pesa, na for the time we've been together, ni pesa imetukeep. So unajua love
Pesa gani?
kama mtu ni pesa anataka na bado ako, si mnaona bado tuko pamoja na hatuachani soon. Ni pesa nampeanga, ni pesa nampeanga. Tajiri, mi nakuanga tajiri.
Pesa gani?
Sasa unaniruka na umekula pesa yangu.
Pesa gani? Pesa gani?
Umekula pesa. Wewe ni fala sana.
Sa love language yako ni?
Pe. Love language yangu. Love language yangu ni mi niko na love language ngapi? Tatu.
Ai.
Tatu.
Mhm.
Gift.
Mhm.
Touch, touch, touch. Ikishikwa shikwa huku.
Mhm.
Finywe finywe manini.
Mhm.
Na words of affirmation. Inaitwa words of affirmation.
Mhm.
Ama affirmation. Hizo ndo love language zangu.
Sita mi yangu kuanga words of affirmation.
Wewe ulisema yako ni pesa.
Ah, yangu ni travel. Ah, mi nimesema pesa na vacations kutravel travel. Mhm.
Mi naye niambiwe tu napendwa. Hiyo pesa unataka.
Eh, na hiyo words of affirmation.
Hiyo pesa unataka kupata unapata. Unaona? Hebu kwanza anza saa hii nikutumie ngapi? Nikuwekee ngapi?
Ai. Okay.
Si ni pesa unataka?
Alafu ingine pesa.
Eh.
Pesa, we nitumie tu.
Si ni pesa unataka?
We nitumie tu.
Sawa, nakuwekea 5K.
Tuma.
Nakuwekea 5K yenye walinipea.
I'm serious.
Ni kama ulinipea, nakuwekea 5K kama ulinipea.
Nakupea?
Sawa, saa hii sina pesa. Mimi ni comrade na inama. Alafu mtu anatokea huko ati anataka vacation itoke wapi?
Ah, mi sijasema okay travel hivyo hivyo.
Pesa zitoke wapi?
Pesa naweza kusponsor.
Oh, sasa mwenye
Naweza okay ni ile naweza kupea pesa alafu urudi unipe.
Ati unanikopesha nikupeleke out na nikulipe. Hiyo mimi siwezi.
Baby sina kukopesha.
Unikopesha alafu
Alafu unipeleke out na ukuje unilipe.
tutoke huko tena uanze kusema nikulipe.
Eh, alafu nakudai.
Hey, that's why wanasemanga fear women.
Baby surely.
Fear women. Fear these people.
Sisi ni nimeomba mtu pesa. Nimeomba mtu loan.
Mtu mgani?
Si nimeloan mtu na nikakupea. Twende out.
Wasichana vile tu wanasemanga fear women. Sasa imagine ati anikopeshe pesa, anataka kwenda out na mimi sina pesa. Sasa anikopeshe pesa nimpeleke out na nimlipe. Na niona kama matako yako. Unaniona?
Mimi sioni shida. Mi sioni shida.
Na
Mhm.
hatuoni shida.
Eh, mi sioni shida hapo.
Sasa si tuende kama unataka vacation na uko na pesa yako, mbona tusitumie hiyo pesa yako?
Ah, mimi naweza, yeah, tutatumia yangu. But kama na feel kupelekwa na wewe. Eh, kuna ile point. Kuna ile point. Kujispoil si
Si mbaya.
si mbaya.
Alafu
Kujispoil si mbaya. Mhm.
what's your best memory? Najua tuko Feb. Since the year started, what's your favorite memory since the year started mpaka sahi?
That's only one month and some days. What's your favorite memory?
Hey,
Huh?
memory.
Ama kuna kitu umeachieve?
Mi bado, mi sijaanza hata mwaka.
Hmm? Okay, what's something you think it will never change in this relationship? Something you think it will never change in our relationship.
Something I think it will never change.
Alafu nafaa kunyoa.
Something I think it will never change.
Yeah. Something you think will never change.
Hebu anza.
Something I think it will never change in this relationship. There are many things in our relationship. Now, something I think I want.
Mm-mm, what you want? You think it will never.
Okay, something I think it will never change. According to me, something I think it will never change is me loving you. You see, according to me, it will never change.
Hey,
You, I'm sure.
people change.
I know people change, but I will never change. I will always love you. I will always adore you. Not adore, adore ni ya Mungu. I will always be with you unless uniache urudi huko kwenu. But I know I love you and that's what will never change. I'm sure. Unless wewe nitoke. But mimi
Unless nikutoke. Kesho huwezi nyesha.
siwezi.
They always say a man is always single. Joe, Joe, Joe.
Who? Huh?
I don't trust people with something inasimama bila miguu.
Ewe kichwa yako inakusumbua. But that's what will never change.
Chungu inisumbui. It's the truth.
That's what will never change about me.
I know.
You see?
Okay.
That's what will never change.
Thank you. Thank you.
We are coming to the end of this video. We want to thank you for watching. Continue subscribing and sharing to your friends.
And drop your comment there.
Yeah.
Yeah. Ukiwatch.
Remember to leave your comment hapo chini, hata sema tu hi. Yes. Baro Izzoh family. Tunawapenda.
Na.